Thank you so much for joining me. My name is JJ Masiga na leo hii tuko county 047, county ambayo inaongozwa na Bwana Sakaja. Lakini guys, where are we from? We are from county 040 and that is Busia County. Na leo hii tumekuja hapa kwa graduation ya one of the best guys in Busia, na mwaka 2027 atakuwa anasimama kiti cha ugavana and the first Gen Z governor in the Kenyan history. Mtakosaje kupatia mtu kama huyu nafasi ya kulead the county? Do you want change? Mnataka vumbi itoke Busia? Then guys, this is the guy ambaye mnafaa kwa mkifikiria kumweka na kumtikula kwenye hicho kitabu itakapofika that the year 2027. So nataka tuambie yeye ni nani and then we continue.
Asante sana. Mimi naitwa Idriss, lakini watu wengi wananifahamu kama Babangida ama Honorable Babangida. Mimi ni mkazi wa Busia, natoka Busia, nimezaliwa Busia, nimesoma Busia, kila kitu changu nimefanya Busia. Lakini of course unga nimekuja kutafuta kidogo wapi? County 47, eh?
Na kuoa.
Kutafuta unga. Kuoa pia nimeoa Busia, niko na watoto wangu kizazi ambacho kinatoka Busia.
Aha.
Kwa hivyo niko na mke na niko na watoto pia huko Busia.
Aha. Okay, Bwana Idriss, tunajua kwamba kuwania kiti cha ugavana ama kuingia into politics huwa inakuwa na mambo yake, na kuna watu wenye huwa wanasema kwamba akiingia usalama wa familia yake itakuwa aje. So people have a lot of issues before ingia kwa politics. But now I want to understand, the year 2027 unataka kusimama ugavana, ni kitu gani ambacho kilikuambia yeah, I can actually do this, ukaamua kusema kwamba basi wacha nijipange niingie ugavana 2027?
Kwanza asante sana. Mi ni mtu ambaye nimeanza mambo ya uongozi kitambo. Nimekuwa kiongozi hata chuo kikuu na nikakuwa the pioneer and the first vice chairperson wa Samia University Students and College Association. Kwa hivyo mambo ya uongozi ni mambo ambayo nimefanya, na pia nimefanya kazi na viongozi kadha wa kadha katika jamhuri hii ya Kenya, viongozi ambao ni tajika, akiwemo Mheshimiwa Mudavadi, akiwemo Mheshimiwa Sakwa Bunyasi. Na kule mwanzoni kabla sijamjua gavana wa sahii wa Busia, kabla sijajua rangi zake zile za ukweli, pia nilifanya naye kazi kidogo, lakini wakati nilitambua ni mtu ambaye ako na madoadoa, hapo ndo nili. Kwa hivyo kile ambacho kimenimotivate kuwania kiti hiki cha ugavana ni sababu nimeona mambo hayaendi vizuri katika kaunti yangu ya Busia, na sisi vijana ama sisi ambao tunaishi saa hizi, sisi ndio watu ambao tunaweza leta mabadiliko. Hatutangoja tufe ndio tulete mabadiliko. Tunaweza leta tu mabadiliko tukiwa hai, na mabadiliko ya kweli huletwa na vijana, hayaletwi na wazee.
Aha, tumesema kwamba kuna wakati ambao ulikuwa kiongozi wa vijana wa university Samia. So nataka kuelewa kwa ule wakati ambao ulikuwa kiongozi, je, ni vitu gani ambavyo unaweza sema kwamba nilifanya hiki na hiki na hiki wakati ule ambao nilikuwa kiongozi pale?
Kitu cha kwanza nileta umoja katika viongozi wale wa chuo kikuu, ikawa ni viongozi ambao wako na umoja na watu ambao tunafanya kazi pamoja nao, na pia nikawa mtu ambaye naweza watafutia nafasi zile za attachment. Unajua wakati huo pia nilikuwa bado mwanafunzi, kwa hivyo kuna wanafunzi wengi ambao nilitafutia attachment sababu nilikuwa najua watu kidogo.
Ah, nice. Hii background imeweza.
Na zaidi ya hayo, baada ya chuo kikuu nimehakikisha kuwa hao vijana wote wa kike kwa wa kiume tumebaki tukiwa tumeungana pamoja na tumesaidiana kwa mambo mengi sana. Na hata wakati umekuja hii graduation yangu hapa, nadhani umeona kuna vijana wengi ambao wamekuwa, hao ni vijana ambao wanafanya sahi kazi hapa Nairobi, lakini ni vijana ambao nimekuza wakiwa chuo kikuu. Kwa hivyo mimi nimefanya ile kitu inaitwa empowerment to the youths.
Ukipata hiki kiti cha ugavana 2027 Busia, tuseme umekipata, je, ni vitu gani ambavyo ungependa kuvibadilisha mwanzo wa siku zako katika ofisi ya ugavana?
Asante sana. Kwanza kabla hatujafika mambo ya kubadilisha vitu hivi na hivi, kuna vitu ambavyo haviko completely. Hatuna viwanda. Kuna vile viwanda ambavyo vinaitwa cottage industries.
Kachonjo. Haya. One, two.
Hivyo ni viwanda vidogo vidogo ambavyo vinatengeneza kazi kwa vijana.
One, two.
Hivyo haviko.
Unaweza change.
Kitu cha pili, vijana hawana kazi. Sasa lazima tukuwe na empowerment ya vijana.
Ya serious alafu fanya kitu fani.
Tu empower vijana na ndio waajiriwe pia kwa hivyo viwanda vidogo vidogo ambavyo tunataka tulete. Na vitu ambavyo tunafaa turekebishe katika kaunti ya Busia, kitu cha kwanza ni Wizara ya Afya.
Chonjo. One, two. Safi. Nice.
Tukiangalia hospitali zetu za Busia, tuko na shida mingi sana.
Unaweza fanya kitu fani. Kuna yenye inaweza ama itaruka na nyuma.
Wagonjwa wanakufa huko because of negligence, yani kutojali.
Hapo nyuma hivi itaweza.
Wagonjwa wanakufa huko, hakuna madawa hospitali, barabara zetu ni mbovu. So mambo kama hayo ndio tunafaa tubadilishe, lakini jambo la kwanza ambalo nitazingatia ni youth empowerment because hakuna employment na kuanzisha viwanda vidogo vidogo ambavyo vinaweza absorb hao youths wawe ni wenye kupata kipaji. Alafu mambo mengine yale nitazingatia zaidi ni mambo kama ya masomo, sababu ukimsomesha mtu mmoja katika boma ni kama umeempower boma lote.
Ishu kubwa ya Busia, hata juzi nimeona kule Teso watu wakilalamika kuhusiana na nafasi za kazi. Je, labda kwa upande wako wewe ukiingia pale, ni vitu gani ambavyo unataka kuleta ambavyo vitaleta kazi ama ajira kwa vijana na watu jumla katika eneo la Busia?
Kwanza kabisa si ati haya mambo gavana wetu hajafanya, amefanya. Kama ni kuleta watu, ameleta watu, lakini analeta watu wale ambao wanaitwa donors, na hizo pesa ambazo zinatolewa na donors anakula na vikaragosi wake. Sasa kile kitu cha muhimu ni kuleta hapo watu ambao ni waadilifu, kufanya kazi na watu waadilifu. Pesa ni nyingi zinakuja katika kaunti ya Busia. Hata hiyo boda yetu ya Busia tunachukua revenue mingi sana ama ushuru mwingi sana, lakini shida ni corruption ama ufisadi. Hela hizi zote ambazo zinakuja kutoka kwa donors ama wafadhili na zile ambazo tunapata sisi wenyewe kama ushuru, zote zinafyonzwa na wale viongozi wa fisadi ambao wako kwa kaunti wakiongozwa na ule mfisadi mkuu Daktari Paul Otuoma. Kwa hivyo ile kitu nitafanya, nitahakikisha kuwa hao donors wamekuja, lakini ile pesa ambayo wanatoa ama zile donation ambazo zinatolewa zinakuwa accounted for in terms of watu wapate huduma mbalimbali na watu wanufaike katika mambo haya. Si ati hayako, yapo, lakini pesa hizo zinafyonzwa na gavana ambaye ni mfisadi. Ndio.
Ni miaka sasa tangu gavana aliyekuweko Sospeter Ojaamong kuondoka kwenye ile ofisi na Otuoma akaingia. Je, labda kwa huu wakati ambao Otuoma amekuwa ofisini, unaona kwamba labda kuna kiwango chochote ambacho amepeleka kaunti ya Busia, hasa maybe katika sehemu ya maendeleo na vitu vingine tu ambavyo viko katika kaunti haswa maybe kama afya na elimu pia?
Yale maendeleo ambayo nimeona Busia ambayo yamekuja ni kuongezeka kwa unywaji wa pombe na pia mambo ya ukahaba. Na sana sana hawa watu viongozi ama hawa watu ambao wanapata hela kidogo hapo Busia kwenye kaunti wanaenda kutafuta makahaba kule Uganda, across the border. Kwa hivyo hayo ndio maendeleo ambayo naweza sema nimeona katika kaunti ya Busia, sababu mimi natoka eneo ambalo ni karibu sana na kule ambapo gavana wa sasa anatoka, lakini kule shida ambazo ziko huko ndio shida ambazo ziko katika kila kata katika kaunti ya Busia. Kwa hivyo hakuna maendeleo yoyote. Ile kitu wamefanya tu kidogo kwa hizo mabilioni ambayo wamepata, gavana alienda akachukua lami akatoa kwa njia fulani akapeleka mpaka kwake, ambayo haina any economic empowerment. Hakuna biashara ambayo itapatikana ama hakuna shughuli ambazo za biashara zinapatikana katika eneo hilo ambalo alipeleka lami. Kwa hivyo hakuna maendeleo yoyote kwa hivi sasa. Labda kama atafanya maendeleo wakati ule tukishamwangusha kura akirudi nyumbani, labda atafanya maendeleo nyumbani kwake na zile pesa ambazo amefyonza za ufisadi, labda hayo ndio maendeleo atafanya.
Na pia vile vile unajua Busia tuko na borders I think ni mbili, hiyo moja ambayo iko hapo Busia town na kuna nyingine ambayo iko pale Malaba.
Malaba.
So tunajua vitu mingi zinatoka huku, actually zinatoka hapa Mombasa zikienda kwa mataifa mengine, mostly zinakujanga zinapitia hizo borders zetu mbili, na inasemekana kwamba pesa nazo zinatolewa, lakini vitu ni kama havifanyi labda jinsi inavyostahili. Je, unaona kwamba kuna uwezekano borders zitakuwa zikitoa pesa mingi, lakini wale ambao wako katika sehemu hizo wakatumia hizo pesa visivyo?
Kwanza tuko na wasomi Busia, watu ambao wamesoma wako na taaluma kutoka sekta mbalimbali, hata zikiwemo hizo za kutoza ushuru. Lakini unapoenda pale Busia unapata kuwa wale watu ambao wamewekwa katika sekta hizo za ushuru na wanasimamia mambo kama hayo ni watu ambao vikaragosi wa gavana ama vikaragosi wa wale viongozi wa kaunti ambao hawana taaluma ama Ama ujuzi wa mambo yale. Kwa hivyo hao muda mwingi unapata kuwa mambo kama hizo vitu zinapitishwa, wanapewa tu kitu kidogo mlungula, wanakubali mambo inaendelea, na kaunti kwa wakati mwingine inapoteza hela sababu ya watu kupewa kitu kidogo na mambo inaendelea.
Kuja. Umechoka?
Na pia zile ambazo zinakusanywa pale kwa kaunti, gavana anakula na vikaragosi wake. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kinafikia ule mwananchi wa kawaida ambaye anatoa ushuru. Hakuna kitu ambacho kinamfikia. Ndio maana unapata kuna vifo katika kaunti ya Busia, kila hospitali madaktari unapata wamezembea kazini, na si ati wamezembea sababu hawana motivation, si ati hawana ujuzi. Wana ujuzi lakini hakuna motivation. Kwa hivyo madaktari wamezembea kazini. Ukikuja ukipata wafanyikazi, kuna wale ambao wanafanya kazi lakini hawana motivation, sababu wanaona wale ambao wako juu wanakula kila kitu na wanawacha hapa chini, hata mshahara ya saa ingine mara ingine wanaenda hata miezi 3 miezi 4 bila mshahara. Kwa hivyo hutakuwa na ile morali ya kufanya kazi, na ndio inafika mpaka hata wale ambao wako katika boda unapata wanaiba hizo hela ili wajikimu kimaisha, sababu mishahara yao inachelewa. Na hiyo mishahara kuchelewesha si sababu national government haileti pesa, inaleta pesa, lakini priorities za kaunti yetu ni tofauti sana na priorities za kaunti zingine.
Kuna upendeleo katika hiyo kaunti yetu ya Busia?
Hilo si swali ndugu yangu, hayo ni mambo ambayo hata EACC imeshughulikia miezi kadhaa iliyopita. Ukienda utapata kuna wakati employment, wakati wali advertise kazi, mimi ni mmoja wa wale ambao wali apply kazi hizo, na siku apply sababu nilikuwa nataka kazi, lakini nilitaka kufanya uchunguzi wangu, sababu mi ni mtu ambaye niko qualified, nina shahada ya actuarial science, niko na masters 2, na leo hapa hivi nimekuja sasa mimi ni CPSPK, na pia kuna shahada zingine ambazo nafanya, na ujuzi ambao nimefanya kazi, nimekuwa kwenye benki, nimefunza vyuo vikuu, nimefanya, kwa hivyo ujuzi ninao. Lakini unapata kuwa wakati ule wa kuajiri ulipofika, gavana alichukua relatives wake, naweza wataja kwa majina, ni vijana wenzangu ambao nawajua wako pale, wengine madirector, wengine deputy director. Akachukua relatives na ndugu na wale watu wa karibu wa wabunge katika sub county zetu zote, karibu zote, alichukua wale watu wako karibu na hao wabunge ili kuwa zawadi. Na hiyo ndio corruption ambayo tunaongelea. Tuko na wale, kuna wale mawaziri katika kaunti ya Busia ambao wameajiri wake wao hapo katika kaunti na watoto wao, na yule kijana wa kawaida ambaye hana mtu yoyote ambaye tunaita godfather, ako na masomo, ako na taaluma, ako na ujuzi, mtu kama huyo amebaki hapo hana kazi. Kwa hivyo ufisadi umekithiri katika kaunti ya Busia na mapendeleo ama nepotism. Lakini ni kama unajua, ukitaka kuongoza wale watu wa kitambo walikuwa wanasema ukitaka kuongoza watu wafanye wawe maskini ili wasiwe na uwezo hata wa kukashifu. Sasa hizo ndo mbinu ambazo zimetumika sasa hivi, na sisi tumeamka, tumesema sisi kama vijana haya makosa hayatarudiwa tena. Kama ni kung'oa, tutang'oa kwekwe zote na mizizi yote, na twende turushe katika mto ziende na maji.
Labda kwa huu wakati ambao umebaki, unaona kwamba Gavana Paul Otuoma anaweza kajiredeem kweli?
Sijui yale ambayo yanaendelea ama yale ambayo yanafikiria akilini mwake, sababu kujiredeem ama kujinusuru inaanza na mawazo, yanaanza na mawazo. Kama unataka kubadilika, lakini ikiwa umepretend ama umejifanya kinyonga miaka 3, alafu miaka 2 unataka kudanganya wananchi kuwa sasa unaweza fanya kazi, mambo kama hayo hatutakubali. Lazima utuambie hii miaka 3 ambayo imeliwa na nzige, hii miaka 3 ambayo imeliwa na nzige, hizo fedha zetu, hizo bilioni za pesa umekuwa unazipeleka wapi? Kwa hivyo licha ya kutaka kuchukua kiti cha ugavana ni kwamba hawa jamaa lazima watajukumika. Tukichukua kiti cha ugavana lazima hawa jamaa wachukuliwe hatua, waende kotini, na hatutakubali mambo yote ya hongo. Lazima waende kotini na wajibu mashtaka na warudishe fedha za mwananchi ambazo wamefyonza kwa miaka mingapi?
3, na hata kama watafyonza miaka mingine miwili ijayo, lazima tutawashurutisha warudishe fedha hizo.
Okay, labda na kwa wakati ambao Paul Otuoma amekuwa kwenye uongozi, je, kuna labda kitu ambacho unaweza sema kwamba hiki nacho amefanya vizuri? Kuna sehemu ambayo unaweza mpatia heko kwa kazi ambayo ameifanya pale kaunti?
Ndio ile kazi ambayo amefanya kwa county, ile ambayo naweza mpatia heko, ameweza kumanage MCAs. Ameweza kumanage MCAs kwa njia ambayo MCAs hawezi mkosoa. Kwa hivyo hilo amefanya perfectly na naweza mzawadi ya 100%. MCAs wamekatwa ni kama hawana miguu, hawana sauti, hawana lolote. Mpaka anaweza waambia, anaweza enda naanze kudanganya kuwa amepea MCAs sijui kila MCA milioni 20. Ni MCA mmoja tu nimeona amejitokeza akasema mi huyu gavana hajatupatia hela yote, lakini hao wengine wanapewa hela kidogo kidogo na wananyamaza. Kwa hivyo kuwadhibiti MCAs wasiongee na kuwafunika mdomo, hilo amefanya vizuri sana 100%.
Sasa unajua swali langu lenye nilikuwa nikuuliza after hilo, ilikuwa nikuulize, je, unaona MCAs wakifanya kazi yao ya oversight vizuri? Sasa tayari umeshajibu. But sasa acha nikuulize tu, do you think MCAs wanafanya kazi yao vizuri?
Kwa kweli mgala muue, lakini haki yake mpe. Si MCAs ni wote ambao hawafanyi kazi yao, lakini majority ama wengi wao hawafanyi kazi yao, wamedhibitiwa. Lakini kuna wale wachache ambao wamejitokeza na wanatoa sauti kidogo. Kuna huyu MCA wa area ya Bumala anaitwa Maina.
Yeah. Marachi.
MCA kama huyo wa Marachi, huyo ni MCA ambaye anatoa sauti hata kama mambo yamekuwa magumu, anatoa sauti, anaongea, anasema hii na hii, mambo haya na haya hayaendi vizuri. Kwa hivyo kuna wale wachache ambao wamejitokeza wanaongea, na tunataka MCA kama hao, wale ambao hawahofii maisha yao, sababu Otuoma ni binadamu kama wewe. Leo naweza amka nijipate nimekufa, na yeye pia anaweza amka ajipate amekufa. Ni Mungu tu ameshikilia maisha yetu. Kwa hivyo mtu asitishwe ama MCA asitishwe kwamba ukifanya kitu fulani sijui utafuatiliwa na nani, sijui gavana atakufuata, sijui atatuma watu wa gani. Mambo kama hayo hayafai kututisha, na nataka kumpa hongera MCA wa Marachi, Maina. Ni mtu ambaye hatoki jamii yetu, lakini amekuja akafanya mambo ambayo sisi tunaona, na tunasihi watu wa Marachi washikilie mtu kama huyo, na pia aweze kuongea na wenzake pia wafuate mkondo kama huo.
Aha. Okay, kuna wakati haswa ule wakati wa siasa ambapo people that are coming to vie huwa wanauliza maswali mengi sana, na I think it's good also kama mimi nikikuuliza, na hili swali linakuanga hivi: huyu mtu ameoa kweli? Huyu mtu ako na familia? Kama ana kwake sisi atatuongoza aje? Je, do you have a family?
Kwanza mimi ni kijana mdogo sana, bado karibu chini ya miaka 35. Kwa hivyo mambo ya familia ni mambo ya kimsingi. Familia, hata wewe kama huna sahi familia, kuna wakati utakuwa nayo. Kwa hivyo mtu haezi kupimia wakati ambao unafaa kuwa na familia ama wakati ambao hufai kuwa na familia. Na pia mambo ya boma inategemea kwa akili yako ni boma gani unataka kujenga. Kwa hivyo unaweza kuwa uko comfortable kama unaishi kwa boma la wazazi, na kama hauko comfortable jenga lako. Licha ya hayo, mimi ni mtu ambaye niko na familia, niko na mke, niko na watoto, hata wakubwa. Hata kuna mwingine mtoto wangu mkubwa ataingia secondary mwaka ujao. Kwa hivyo ni mtu ambaye niko na familia na pia nimejipanga kivyangu, si kivyako ama kivyao, lakini kivyangu. Na najua jinsi ambayo naendesha maisha yangu, naendesha maisha yangu kivyangu. Jinsi ambavyo nafikiria na kila kitu nafanya kulingana na utaratibu wangu kimawazo. Nikifikiria kwanza, kitu cha kwanza labda nipeleke watu shuleni, nitafanya hicho. Ikiwa kitu cha kwanza ni kuoa, nitafanya hicho. Ikiwa kitu cha kwanza ni kujenga, nitafanya hicho. Kwa hivyo vitu vyangu navifanya kwa mpangilio, na nimefanya vingi kwa mpangilio ambavyo vimeingiana. Vile yale ambayo yamebaki, nina matumaini kuwa nitafanya pia na nimalize.
2027 Idriss akuja kuwa governor, ukienda pale kwenye kampeni zako, what are some of the things ambazo na promise watu wa Busia, nikiingia tu hivi kwa hiyo ofisi nitafanya hili, nitafanya hili, nitafanya hili, nitafanya hili?
Mi ni mtu jasiri. Kwanza mi si mtu ambaye natishwa.
Hata wakati wa elections zilipita walijaribu kutisha mimi kidogo, mbili tatu, walishindwa. Kwa hivyo mimi si mtu ambaye natishwa, na mimi si mtu ambaye naweza fungwa na cartels. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kung'oa zile kwekwe za cartels ambazo Otuoma amepeleka pale. Ojaamong aliweka pale cartels. Sasa Otuoma amekuja akaongeza cartels wengine. Kitu cha kwanza ni kwenda kung'oa hao watu wote, sababu hao ndio watu ambao wanafyonza pesa zetu za kaunti. Kitu cha pili ni kuhakikisha kuwa wale watu ambao nitateua katika baraza langu la mawaziri na wale watu ambao nitateua kusimamia sekta mbalimbali zile za juu ni watu ambao wana uadilifu na wako na qualifications. Uadilifu na qualifications. Huwezi chukua mtu tu, unachukua watu wa nursery wa class 2 dropouts wale ambao Otuoma amechukua kapeleka pata River Road certificate alafu nawapea kazi. Nikishatengeneza mambo ya wale ambao wanasimamia hizo sekta, sasa nitaleta mageuzi kuanzisha zile cottage industry nimekuambia, zile ndogo ndogo ambazo zitasaidia kina mama wenzetu kuempower vijana ili wapate kazi katika hizo cottage industry. Sababu hizi cottage industry kuzileta si vigumu, ni kutumia wafadhili ambao hawa wafadhili ambao wanaleta pesa katika kaunti ambazo zinafyonzwa. Hizo pesa ndio tutatengeneza hizi cottage industries. Vijana wengi wako Busia ambao wamesoma, wako na degrees, wengine wako na masters, lakini wamebaki katika zile baiskeli zetu zinaitwa bodaboda wanaendesha. Kwa hivyo hawa ndio tutawapea kazi. Tukishawapea kazi katika hizo cottage industries na kuempower pia wapate na wale ambao hawana skills pia tutajaribu tuwapatie skills. Ili vijana wakiwa empowered wapate kazi, na wale ambao wanatoka katika familia ambazo hazijiwezi na labda hawana venye wanaweza enda shuleni kupata hivyo au huo ujuzi, tuwasaidie wenye kupata huo ujuzi, ili katika kila boma, at least katika kila boma, kwa miaka 5 ambayo nitakuwa gavana wa Busia, nitahakikisha katika kila boma kuna mtu ambaye anasimamia uchumi wa hilo boma. At least mtu mmoja awe empowered ambaye anaweza simamia uchumi wa boma, ili isiwe wakati kunapatikana na shida na katika boma lote na wakati wengine hata katika kijiji chote hakuna yule mtu ambaye ako na uwezo wa kufanya nini, kusolve mambo kama hayo. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo nitafanya, empowering the youth first in a home. And a home that has no youth, tutachukua mtu mmoja ambaye atakuwa empowered in so many ways. Unajua ile kitu ambayo watu wetu wametuangusha, kuna connections, watu akili zao zote zimebaki Busia. Lazima utafute marafiki nje ya Busia na hata nje ya Kenya, Afrika na nje ya Afrika pia. Hawa marafiki, umeona huko Rift Valley, unapata watu wanabebwa, wanapelekwa kazi mahali fulani na wanafanya kazi na wanakuja wanajenga makwao. Kwa hivyo lazima tutengeze marafiki duniani kote ili tuwe wenye kuconnect watu wetu hapa Busia, wawe wenye kufanya kazi ambazo ni za hadhi. Tuko na watu wengi wamesoma, si mambo tu ya kazi ya kwenda kulea watoto huko ugaibuni, huko Uarabuni. Kuna kazi ambazo watu wamesoma wako na wanaweza fanya, lakini hawana hiyo opportunity. Kwa hivyo hayo mambo tutafanya.
Okay, labda tukimalizia tu, ni kitu gani ambacho unaweza ambia watu wa Busia? Tukimalizia labda wito wako chochote.
Watu wa Busia, na wasihi especially vijana wenzangu, naelewa kuwa uchumi umetuweka pabaya, sisi wenyewe hatuna hela, na ndio maana unapata kuna mtu yoyote akikuja na kitu kidogo inabidi tubadilike, tuanze kufuata huo mkondo. Kwa hivyo uchumi umetufikisha hapo, lakini kile kitu ambacho nawasihi, ufikapo mwaka wa 2027 njooni muwe na matumaini kwangu mimi kama Babangida Idriss. Tuungane pamoja, tufanye mambo yetu pamoja, tuweke kura zetu pamoja ili tuamshe matumaini yetu. Sababu hiyo 100 ambayo unapewa, hizo 200 ambazo unapewa, hata hiyo 1000 ambayo unapewa mara moja kwa mwezi, hiyo haiwezi simamia maisha ya kizazi chako ambacho utazaa kama we ni kijana, kile kizazi kijacho. Tengeneza maisha yako saa hizi, hata kama yameharibika kidogo, tukae pamoja tuone tunaweza tengeneza vipi ili tusecure future ya kizazi chetu, wale watoto wetu ambao tutazaa, tusecure future yao, sababu hawa wazee Wanajua familia zao ziko sawa, wameiba ya kutosha na mali hiyo italiwa hata na wajukuu wao. Lakini sisi ambao tunatoka kwa familia hohehahe, njooni pamoja vijana, tuungane pamoja. Na akina mama zetu hawawezi tuacha, sababu hao ndio wametuzaa. Akina baba zetu ndio wametusomesha, hawawezi tuacha. Tukiungana pamoja, tutabadilisha hii Busia yetu. Kwa hivyo msikufe roho, msipige moyo konde, kuweni na matumaini. Asanteni sana.
Yes, people from Busia, that is it from our incoming governor Idriss mwenyewe. Na kuna mambo ya busara ambayo amewaambia hapo, and it's good to rethink about it. Alafu pia ikifika mwaka 2027 tufanye hiyo kitu bwana. Unaenda pale unatikula, unatikula, unatikula. Time is now, and if not now, ni lini? Thank you so much for watching. My name is JJ Masiga. Till next time, peace out.